Hii ni AYO TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema Watanzania wasiwe na hofu juu ya ugonjwa wa CORONA, kwani miongoni mwa sekta iliyo imara ni sekta ya nishati, ambapo tangu uwepo kwa ugonjwa huo hakuna athari iliyojitokeza. Pia amesema kwamba serikali itahakikisha mafuta yanaendelea kuwepo na yanapatikana kwa wakati wote. Dr. Kalemani ameyasema hayo wakati akifanya ziara ya ukaguzi katika bandari ambazo zinapakua mafuta kutoka nje ya nchi ikiwemo bandari ya Dar es Salaam.
Lakini jambo muhimu sana, ninafahamu kwamba katika nchi nyingi kwa sasa, kutokana na pengine ya ugonjwa huu wa CORONA katika baadhi ya nchi, watu wangedhani tutaathirika sisi kiuchumi. Sisi tumejipanga vizuri, na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa msimamo wake wa Watanzania tusiwe na hofu. Lakini pia tumejipanga hata mafuta sisi toka gonjwa hili lianze huko nchi zingine halijatuathiri. Na bahati nzuri hapa sisi kwetu tunakwenda vizuri. Hatujapunguza lita wala tani za mafuta kutokana na uwepo wa ugonjwa huu duniani kote. Na hapa kwetu kwa sababu mazingira ni mazuri, Watanzania wanafanya kazi, hawajafungiwa, shughuli zinaendelea kama kawaida. Na nataka nichukue nafasi kuhakikishia Watanzania kwa niaba ya serikali, sisi mafuta yataendelea kuwepo muda wote. Hayataweza kuathirika pengine kutokana na hayo yanayosema kwa nchi zingine. Na tumekaa na wadau pamoja na wataalamu wetu, tumeweka mpango mkakati kuhakikisha mafuta yanapatikana muda wote. Sasa kwa sababu shughuli zinaendelea, lazima wataalamu niwatake na kuwaomba waendelee kusimamia hilo, wahakikishe kwamba mafuta yanapatikana muda wote ya kutosha, na ikibidi tuongeze zaidi. Mwaka jana tulikuwa na jumla ya ziada lita milioni 325. Kwa mwaka huu tuna ziada ya lita milioni 412. Tumeongeza. Kwa maana nyingine, pamoja na uwepo, sisi tumejipanga vizuri sana. Lakini pia niwatie moyo wawekezaji. Bei ya mafuta duniani ilikuwa imeanza kuporomoka, sasa imeanza kupanda. Maana mwaka jana pipa moja la mafuta ghafi duniani ilikuwa dola 50, na leo imefika mpaka dola 57. Kwa hiyo inapanda. Na mafuta ambayo ni safi ilikuwa imeshafika dola 278, leo imefika kwa wastani wa dola 446. Kwa hiyo yanapanda. Kwa hiyo niwatie kwa kweli moyo wawekezaji hata hapa kwetu, ingawa hatujagundua mafuta, waje waendelee kufanya utafiti, kwa sababu bei ya soko la mafuta duniani inaendelea vizuri kama haitaathirika huko mbele ya safari. Kwa waje wawekeze ili na sisi baadaye tugundue mafuta. Lakini kwa ujumla wake, ndugu zangu, nataka tu kujihakikishia kwamba miundombinu yetu ni imara, na naipongeza sana serikali. Tuko kwenye utaratibu wa kujenga flow meter ili baadaye tujihakikishie vizuri uhakika wa mafuta yanayoingia, ili kusudi serikali iweze kunufaika na mapato ya kodi yanayotokana na rasilimali ya mafuta hii. Kwa hilo ndio jambo ambalo ningependa kuambia. Lakini jambo la pili, tumekuwa tukisikia na kuona kuna hujuma za baadhi ya watu ambao sio wema kwenda kutoboa miundombinu ya mafuta. Na nikitoka hapa nitakwenda kuangalia eneo hilo. Sasa niwaase sana Watanzania, tuache jambo hilo. Tusihujumu miundombinu ya mafuta kwa sababu ina manufaa kwetu sote. Na wito huu ni waombe sana wataalamu wetu na vyombo vya ulinzi na usalama, tuendelee kusimamia imara sana eneo hili, kwa sababu inawezekana kuna watu wengi wazuri lakini wachache si wema, wanaweza kutumika pia kuathiri miundombinu na kuathiri upatikanaji wa mafuta ambayo kwa sasa unakwenda vizuri. Lakini ipongeze serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia kwa mkuu wa mkoa na wataalamu wengine na vyombo vya ulinzi na usalama kwa hatua wanazozichukua. Na nitoe rai wasichoke, na wale watakaokamatwa kwa sababu ni sawa na wahujumu wengine, basi vyombo vya dola vichukue mkondo wake. Kwa ndugu zangu, nimeona niyaseme haya kwa sababu azma ya serikali ni kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wa kati. Asanteni sana kwa kunisikiliza.